Ama kweli mtazamaji, wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Lakini wakili Robert Akumu Asembo alikuwa na wakati mgumu leo kujitetea kuwa ni mtu mtulivu, asiye mwepesi wa hasira na mtu mwenye maadili alipofika mbele ya jopo linaloteua mwenyekiti mpya wa IEBC. Wakati huo huo, wakili Saul Simiyu Wasilwa naye alitokwa na kijasho akijaribu kueleza jopo hilo kuwa ana leseni ya kufanya kazi kama wakili. David Muthoka na taarifa kamili.
Huyu sio mwanandondi, ni wakili wa mjini Robert Akumu Asembo ambaye leo alifika mbele ya jopo la uteuzi wa mwenyekiti mpya wa IEBC. Matukio haya ya Novemba mwaka 2022 ndani ya mahakama ya watoto ya Milimani yakimfuata hadi kwenye kiti moto ndani ya chumba cha mahojiano.
There was an altercation between you and a person in court.
Yes, yes.
And if there was a boxing contest, I think you won.
It was a human reaction of perhaps self-defense. So in fact, if there was proper context of media reporting, I was the victim rather than the assailant.
Wakili Saul Simiyu Wasilwa aidha alikuwa na wakati mgumu kudhihirisha weledi wake baada ya jopo la uteuzi kubaini hana leseni ya wakili ya mwaka huu.
You are aware that even as we sit here, we can be able to get into your portal and check whether you have your CPD points for last year.
Yes. Yes.
Will you be surprised to know that last year you have 0 CPD points and you require 5 CPD points to be able to apply for your PC for this year?
Awali jopo hilo lilimhoji Lilian Wanjiku Manegene aliyeahidi kuwa sauti ya mwananchi wa kawaida almaarufu Wanjiku ikiwa atapatiwa wadhifa wa wenyekiti wa IEBC.
Like I've said, been involved in a lot of stakeholders engagement and public participation. So I would ensure that Wanjiku, Halima, Cherono, all of them are involved in this process.
Jopo hilo limekamilisha mahojiano ya wawaniaji wa uenyekiti wa IEBC na kuanzia kesho litaanza kuwapiga msasa wanaomezea mate kazi za makamishna wa tume hiyo. David Muthoka, NTV, Nairobi.